Naam, mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Sport Update ya hapa Manara TV, na leo sipo peke yangu, nipo na mchambuzi bora kwelikweli wa soka nchini Hans Rafael ambaye ninakwenda kuzungumza naye. Hans Rafael, mambo vipi?
Bana fresh.
Mambo yanaenda kabisa.
Mshukuru Mungu.
Hans Rafael, tuanze kuzungumzia na hili sakata la Simba na Yanga mara baada ya mchezo wao wa ligi kuu ya NBC Premier League kuahirishwa Jumamosi iliyopita. Kumekuwa kuna maoni mengi, kumekuwa kuna mijadala mingi katika mitandao ya kijamii. Wewe kwa upande wako, tuanze na kitendo cha klabu ya Yanga kupitia kwa viongozi wake, wameonyesha msisitizo kwamba hawatokubali kucheza mechi yoyote ya marudiano ambayo bodi ya ligi wataipangia tarehe nyingine. Unadhani ni sahihi kwa kitendo cha Yanga kufanya hivyo?
Mtazamo wao wanajiona wako sahihi kwa maana ya kanuni, kwa sababu wao waliandaa timu na walipeleka timu pia uwanjani saa 1:15 walikuwepo uwanjani pale, pamoja na kwamba mechi iliahirishwa, lakini wao waliamini kwamba mechi ilitakiwa kuwepo. Kwa hiyo kwa kile walichokifanya na kwa vision yao, kwa jinsi ambavyo wanaziona kanuni, wanaona sio sahihi kucheza tena mechi nyingine. Unajua kuandaa timu kwenye mechi kubwa kama hizi za dabi, kuweka kambi na nini, unatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo mtu akikwambia urudie tena kucheza mechi, inabidi upasuke tena, umeona, kuandaa timu kikamilifu. Kwa hiyo wao wenyewe wanajiona hivyo kwamba sio sahihi kurudia mechi, na tunajua kamati inafanya uchunguzi ili kuangalia ni nani alikuwa na kosa na nani ambaye hana kosa. Tazama vizuri barua ya Yanga, kuna vitu vitatu ambavyo wameviomba. Wanataka alama 3 kutokana na kanuni jinsi inavyosema, na kwa sababu bodi ya ligi ina hiyo power ya kutoa alama 3 na magoli 3 na kuwakata Simba alama 15 kama watajiridhisha kwamba Simba walikosea, au bodi ya ligi inaweza ikapanga tarehe nyingine ya mchezo. Yaani bodi ya ligi ina visu viwili. Ina uwezo wa kutoa points pasipo mechi kurudiwa, lakini pia inaweza kuamuru mechi fanyeje irudiwe. Kwa hiyo Yanga walichoomba ni kwamba tupate alama 3 kwa sababu wanaamini bodi ina hiyo power ya kuwapatia. Lakini pia walisema kwamba hawaridhishwi sijui na kamati iliyokuwepo, bodi yenyewe. So kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyaje, vinaendelea. Cha msingi ni kusubiri tuone maamuzi ya bodi ya ligi yatakuwa vipi.
Okay, ikitokea sasa bodi ya ligi ikasema kwamba mechi irudiwe na klabu ya Yanga ikaendelea na msimamo wako ule ule, unadhani nini kitatokea?
Binafsi sijajua ni nini ambacho kitatokea, kwa sababu mpaka bodi ya ligi watakaposema mechi irudiwe, inawezekana watakuwa wameongea na pande zote mbili kabla ya kuja na taarifa rasmi kwa umma. Itabidi wao wameongea na timu zote mbili, wamekubaliana nao kwamba tunacheza au hatuchezi. Lakini bodi ya ligi wakitoa taarifa kwamba mechi irudiwe pasipokuwa na makubaliano ya pande zote mbili, nadhani itakuwa ni vita kiukweli, kwa sababu wao wako pale wanatakiwa kuzungumza na wateja wao ambao ni vilabu. Kwa hiyo kama klabu kimoja kinasema hatuchezi and then unakuja na taarifa kwa umma kwamba mechi inachezwa, ina maana unatafuta vita. Yeah.
Okay, maoni ya wadau wengi wa soka wamekuwa wakisema wakiona kwamba bodi ya ligi pia na makosa makubwa. Unadhani bodi ya ligi itajisafishaje kwa wadau wa soka na wapenda michezo nchini kwa hili lililotokea?
Unajua, tujikumbushe sakata lilivyokuwa ili watu waweze kupata mantiki. Bodi ya ligi inavitaka vilabu vyake kufuata kanuni, sheria na miongozo yake. Kila kanuni unayoiona ina mwongozo wake. Kanuni unaweza ukaiona ni fupi. Kwa mfano kama ile kanuni ya 17 kifungu cha 45 inaitaka timu mgeni kutrain angalau mara moja kabla ya siku moja kabla ya mechi. Lakini ukienda kuangalia zaidi kwenye ile kanuni kuna mwongozo wake ambao unaelezea ni vitu gani ambavyo vinahitajika. Kwenye mwongozo wa ile kanuni unaitaka timu ya ugenini kucommunicate ni lini na muda gani wanahitaji kutumia huo uwanja, kwa sababu Usipo communicate na meneja wa uwanja au mwenyeji, timu mwenyeji ambaye alikuwa ni Yanga au bodi ya ligi, what if ule uwanja ukiwa na movable goals? Yaani kwamba ule uwanja una magoli ambayo yanatolewa na kuwekwa. Nani atayaweka? Ndo magoli yametolewa, yametunzwa. Wewe unaenda kwa training pasipokuwa na taarifa. Nani atarudisha yale magoli? Mlinzi anayelinda ule uwanja hayupo, amepata dharura kwa sababu anajua hakuna kinachofanyaje kinachotokea siku hiyo, au ameenda chooni, nyie mnakuja, nani atawafungulia? Umeona? Umeme unasumbua uwanjani, jenereta linahitajika, hamjatoa taarifa, nani ataandaa jenereta? Kwa hiyo ukienda kusoma muongozo wa ile kanuni, unaitaka timu ya ugenini kucommunicate ili watu wajue ni muda gani uwanja utakuwa unatumika. Kuna waandishi wa habari inabidi wawepo kwa ajili ya coverage dakika 15 za kwanza. Inabidi taarifa zitoke mapema, bodi ya ligi wajue ili wawatangazie waandishi wa habari ni muda gani timu inakuja ku train. Usipo communicate nani atajua? Je, mfanye training pasipokuwa na waandishi wa habari? Kwa hiyo walichokosea Simba hawakutoa taarifa sehemu yoyote. Ni kweli walifuata kanuni kwamba wanatakiwa kutrain, lakini hawakufuata mwongozo wa ile kanuni ambao unawademand kucommunicate na mamlaka au timu mwenyeji. You understand? Kwa kosa la Simba liko pale. Baada ya kufika pale uwanjani, Simba walizuiliwa na meneja kwa sababu hakuwa na taarifa. Kamishna wa mchezo, general coordinator, sijui maafisa usalama hawakuwepo kwa sababu hakuwa na taarifa kama Simba anakuja kutrain siku hiyo, hakukuwa na communication. Baadaye ndo wakaja, umeona? Baadaye ndo wakaja, walichokuja ni ku force uwanja ufunguliwe kwa sababu waliamini Simba amefanya makosa, lakini ile kosa alilofanya ni la kikanuni, wangeamini angeweza kuadhibiwa kikanuni. Kwa hiyo wao walikuja ku rescue condition iliyokuwepo pale kwamba mechi ipigwe alafu Simba wataadhibiwa. Mabaunsa wa Yanga wakawazuia Simba kuingia. Kwa nini mabaunsa wa Yanga wawazuie Simba kuingia? Kosa la Yanga liko pale. You understand? Lakini kwenye ile situation watu waliokuwepo akiwemo bosi wako Manara, unasikia taarifa zinasema kwamba mara sijui basi ilikuwa limebeba sijui team B, lingine sijui ilikuwa limebeba wazee kimo kimoja. Hayo yote hatujui ni nini ambacho kinaendelea. Kwa bodi ya ligi baada ya kuona hivyo vitu, wameona kuna haja ya kufanya uchunguzi ili wajiridhishe ni nani alikosea na nani hakukosea. Kwa sababu bodi ya ligi siku hiyo wangesema hatuahiриshi mechi, Simba hajatokea, Yanga anaenda uwanjani baada ya dakika 30 anapewa alama 3 na magoli 3. Simba anapokwa alama 15. Kanuni iko hivyo. Yaani sio unampa Yanga tu, Simba ilibidi naye akatwe alama 15. Alafu mwisho wa siku unafanya uchunguzi, unabaini mwenye kosa ni Yanga sio Simba. Unafikiri utasababisha vita ya namna gani kwenye nchi? Kwa bodi ya ligi waliona heri nusu shari kuliko shari kamili. Wakaahirisha mechi ili wafanye uchunguzi kwa kina, wabaini ni nani aliyekosea na nani hakukosea, ili wakija na maamuzi au ni maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa mimi naelewa walichokifanya bodi ya ligi. Mashirikisho mengi duniani, bodi nyingi za duniani huwa zinapenda kujipa muda. Cairo Derby ya msimu uliopita Zamalek aligoma. Kilichofanyika pale pale bodi wakaahirisha mechi ili wapate uchunguzi, baadaye walipanga tarehe ya mechi. Kwa kwangu mimi naelewa bodi walichokifanya kwamba sawa, kuna watu wamepoteza viingilio na nini, lakini bora hii nusu shari kuliko tumpe mtu alama afu tuje kujiridhisha kwamba huyu mtu hana makosa. Itatokea vita kubwa. Yeah.
Kwenye hili sakata mpaka sasa hivi lilipofikia, unadhani nani ambaye anapaswa kuwajibika mpaka hivi sasa kwa wewe unavyoona?
Hakuna kanuni yoyote ilikuwa inamfanya Simba asipeleke timu uwanjani. Haipo.
Simba hapo anapaswa kuwajibika.
Hakuna kanuni yoyote ilikuwa inamfanya Simba asipeleke timu uwanjani. Kilichotokea kilikuwa akimfanyi yeye kutopeleka timu uwanjani. Kwa sababu ni kweli kanuni inamtaka kutrain, lakini mwongozo wa ile kanuni ulikuwa unamfunga kwa sababu hakucommunicate.
Alafu kwa kigezo kile hakuna namna yoyote unashindwa kupeleka timu uwanjani. Kuna matukio makubwa ambayo yakitokea machafuko na nini, game inaweza ikaahirishwa. Lakini sio kwa training. Hakuna kanuni ambayo ilimfanya Simba asipeleke timu uwanjani, haipo. Kwa hiyo Simba wana makosa yao, Yanga nao wana makosa yao ya mabouncer. Kwa hiyo pande zote mbili unaona zina makosa. Lakini unasikia taarifa ya wazee na timu za vijana. Watu wanafanya uchunguzi wa baini ni kweli au sio kweli. Wakibaini wao wenyewe watakuja na maamuzi. Yeah.
Pia ni sahihi kwa klabu ya Yanga kusema kwamba hawana imani na kamati ya bodi ya ligi. Ni sahihi kwa Yanga kusema hivyo?
Mimi kiukweli kwenye hilo sijui, kwa sababu wao wanaamini hawakutendewa haki. Unajua mtu kama haamini kama hajatendewa haki anakuwa na sababu zake. You see? Na tumekuwa pia tunasikia mambo mengi, mara Ally Kamwe kafungiwa, mara hili mara lile. Kwa hiyo inawezekana uaminifu ulishagavunjika muda mrefu. You see? Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye mpira. Kwa hiyo tusubiri tuone nini kitafanyika.
Okay, kwenye hili sakata pia unaona kuna haja sasa ya viongozi wa serikali kuingilia kati, labda inaweza wakaleta nini? Yaani kuna haja sasa ya viongozi wa serikali kuingilia kati, huenda wakaleta majibu sahihi.
Unajua viongozi wa serikali wakiingilia, FIFA wakajua, unajua kinachotukuta ni nini? Unapigwa rungu. Unaweza ukasikia mpira wa Tanzania umefungiwa miaka 5 au 10. Serikali hairuhusiwi kujihusisha na mambo au kuingilia maamuzi ya kifootball. FIFA wakijua mmekwisha, kwa sababu serikali ina interest nyingi. Wakishaingilia kwenye mpira wanaharibu kila kitu. Yaani kama wanaingilia basi iwe siri isijulikane. Kwa mimi hakuna sehemu yote nitakushauri kwamba serikali waingilie hichi kitu. Acha kanuni na sheria zifanye kazi. Yeah.
Kupitia interview ambayo mlifanya katika kipindi chenu, ilionekana kama mna mzozano wewe na mchambuzi mwenzako Jemedari. Watu walitaka kujua kwamba kuna misunderstanding between wewe na Jemedari au kuna kutokuelewana kati yako wewe na Jemedari.
No, yule ni mfanyakazi mwenzangu. Mfanyakazi mwenzangu na tunafanya kazi. Tunafanya kazi. Kwenye kufanya kazi kuna muda mna tofauti kimawazo. Kuna muda huyu anaona hichi ni sahihi, kuna muda yule anaona kile ni sahihi. Kwa hiyo kukisha kuwepo na mawazo mawili tofauti, tayari kuna hali fulani ya kupingana, kwa sababu kila mtu anasimamia kile anachokiamini. Lakini tukitoka, everything is good.
Wewe na Jemedari mpo vizuri kabisa, tofauti na watu ambao wanasema.
Everything is good. Yeah.
Na yeye alivyokuwa anasema kile ni sahihi au ni wewe unaonaje kwa upande wako?
Mawazo yake aliamini vile na mimi mawazo yangu niliamini kivingine. Kwa hiyo inabaki pia kwa walaji, kwa sababu walaji wanajua football, wanajua nani yuko sahihi na nani hayuko sahihi. Kwa hiyo tunawaachia walaji wetu, wao ndo watajaji nani alikuwa sahihi na nani hakuwa sahihi. Yeah.
Okay, tumalizie kwa kitendo ambacho kimetokea kwenye hili sakata la Simba na Yanga. Unadhani nini kifanyike ili vitendo kama hivi visijirudie tena?
Kanuni na sheria zifuatwe. Alafu tuache kuwakuza Simba na Yanga kupita kiasi. Imagine unaandika barua saa 8 usiku, barua inaanza kwenda kwa umma kabla ya kwenda bodi ya ligi. Unaenda kutafuta huruma ya mashabiki kwa sababu kuna fan base kubwa. Simba na Yanga kuna muda wanatumia nguvu ya mashabiki wao kufanya chochote wanachojisikia. Kwa mwisho wa siku kanuni na sheria zinakuwa zinapuuzwa, kwa sababu tayari kuna moto huko wameukoleza, mashabiki wanalindima kama radi. Na mwingine watu wanaogopa. Kwa hiyo ifike hatua tuache kuwapa huo ukubwa Simba na Yanga ambao umepitiliza, ambao unavunja kanuni na sheria na miongozo yake. Simba.
Kwa hiyo sasa Simba na Yanga hazipaswi kuonyesha ukubwa wake kwenye matukio kama haya. Likitokea tukio kama hili, tumeona Yanga pia walishai kugomea mechi miaka kama sikosei miaka miwili kama sio mitatu iliyopita. Simba na Yanga hawapaswi kutumia ukubwa wao kwenye matukio kama haya.
Ukubwa wao utumike kwa kufata kanuni na sheria na miongozo. Nasisitiza hivyo vitu vitatu kwa sababu kuna mtu ataniambia wafate kanuni. Kanuni ina mwongozo wake. Kila kanuni ina mwongozo wake. Kwa watu wafate kanuni, sheria na mwongozo wa zile kanuni. Unaweza ukatumia ukubwa wako kama uko sahihi, then haikuzuii kutumia ukubwa wako kama unafuata kanuni. Lakini kama haufuati kanuni, unatumia ukubwa wako na wingi wa mashabiki, unaharibu mpira wa Tanzania.
Okay, kwa hiki kilichotokea huoni kwamba ikitokea sasa hakuna maelewano, huoni kama ligi itakuwa ndio imefikia tamati hapa?
Binafsi nadhani kama kanuni na sheria zitafuatwa, tutapata mwafaka ambao ni mzuri. Lakini kama watu watatumia siasa, watatumia ushabiki wa Simba na Yanga, sijui ni nini kitatokea. Yeah.
Okay, asante sana Hans.
Msalimie Bugatti Haji Sunday Manara, mwambie clip yake inanichekesha sana kwa sababu nikikaa tu nikatulia, napenda sehemu aliposema eti wale wazee wote sio warefu, yani kimo kilikuwa ni sawa.
Haji Manara.
Sasa huwa naanza kufanya imagination kwamba hao wazee walikuwa wote ni wafupi, yani flat kabisa wote. Kwa hiyo najikuta nacheka sana, yani nacheka sana. Msalimie sana Bugatti. Msalimie sana Bugatti.
Haji Manara.
Haji Manara ni mtu mkubwa kwenye mpira wa Tanzania. Yeah, so mpe hai. Yeah.
Ujumbe wako Asante sana.
Yeah. Nashukuru sana.
Okay, mtazamaji wa Manara TV, alikuwa ni Hans Rafael ambaye nilikuwa nazungumza naye mambo kadha wa kadha ya kimichezo. Amezungumza mambo mengi kuhusiana na sakata ambalo limetokea Jumamosi iliyopita la Simba na Yanga, mechi yao kuahirishwa. Na mimi ni Sauti ya Bori Bugatti na nyuma kamera ni Chuda 99. Asante.